Tumepokea taarifa mpya na mbaya sana kumhusu Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ilikuwa ni siku ya jana, siku ya tarehe 29 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024, kupitia katika akaunti iliyorasimishwa na tiki ya bluu kabisa ya Mzalendo Daily, akaunti ya Twitter, ambapo kupitia akaunti hiyo iliweza kumposti mwenyekiti huyo wa chama hicho cha Chadema Freeman Mbowe na kisha kuandika maneno yaliyokuwa yanasomeka kama ifuatavyo: Mpeni pole mzee wetu, madaktari wameshauri aangaliwe hali yake leo na kesho. Ikiwa mbaya basi ni kwa Madiba au Nairobi. Chadema hii hamsemi, ila taarifa sisi tumepata. Pray for Mbowe. Akaunti hii ya Mzalendo Daily hapa imeandika na kumaanisha ya kwamba Freeman Aikaeli Mbowe hali ikiwa mbaya basi anaweza kupelekwa South Africa, yani Afrika Kusini, ama akapelekwa Nairobi. Sasa baada ya Mzalendo Daily kuchapisha chapisho hilo likionyesha ya kwamba mwenyekiti wa chama cha Chadema hali yake sio nzuri, hali yake ni mbaya zaidi. Kada wa chama hicho cha Chadema yani Martin Maranja Masese aliibuka na kuposti vipande viwili vya picha. Kwanza kimoja kikiwa ni kipande cha ujumbe huu kutoka kwa Mzalendo Daily, lakini pia kipande cha pili kikiwa kinaonesha simu alizopigiwa na simu alizopiga na kisha kuandika ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo. Martin Maranja Masese akasema, hii akaunti ya Mzalendo Daily inamilikiwa na wahuni. Puuzeni uongo na uzushi wao. Mwenyekiti Freeman Mbowe yupo salama, mwenye afya njema. Nimezungumza naye kwa kirefu, wanatamani sana kumuona mwamba, hayupo salama. Mungu anamlinda. Hii frame ya pili ya picha ambayo Martin Maranja Masese aliiposti ikionyesha simu alizopiga na kupigiwa, hapa ukikagua vizuri utaona ya kwamba Freeman Aikaeli Mbowe alimpigia Martin Maranja Masese na Martin alipiga kwenda kwa Freeman Aikaeli Mbowe siku ya jana ama juzi, yani kati ya siku ya juzi na siku ya jana, akiashiria ya kwamba Freeman Mbowe yu mzima wa afya. Na hapa Martin alikuwa anataka kuuaminisha umma ya kwamba taarifa hiyo iliyopostiwa na Mzalendo Daily siyo taarifa ya kweli na kwamba Freeman Aikaeli Mbowe ni mzima wa afya. Sasa basi, ukiachana na taarifa hizo mbili kutoka kwa Martin Maranja Masese na kutoka kwa Mzalendo Daily, hapa sasa Kigogo amekuja kufunga kazi, ambapo Kigogo amekuja kuzungumza na kufichua juu ya Freeman Aikaeli Mbowe na juu ya afya yake pamoja na mambo mengine, ambapo Kigogo sasa kupitia katika akaunti yake rasmi kabisa ya Twitter, Kigogo amesema yafuatayo: Chadema msifiche ugonjwa. Chadema msifiche ugonjwa. 1. Makamanda, inakuwaje tena mnaficha kuwa Mbowe anaumwa moyo kalazwa, alilazwa Muhimbili? 2. Msifiche ugonjwa, mnatakiwa mseme mwenyekiti wa kudumu kapata mshtuko wa moyo baada ya maandamano ya maombolezo kubuma na kupoteza mwelekeo. 3. Kuugua ni mambo ya kawaida jamani, na mshaurini mwenyekiti asipate mshtuko wa moyo, maana kufeli haya maandamano ameshazoea, sasa anashtuka. Anashtuka nini tena? Kisha Kigogo akamalizia hapa na neno hashtag Kigogo Media Updates. Kigogo sasa amekuja amejitokeza hadharani naye amezungumza juu ya hali ya kiafya ya mwenyekiti wa chama cha Chadema, na Kigogo amefichua hapa kwa kusema kwamba Freeman Aikaeli Mbowe amelazwa hospitali, kalazwa au alilazwa hospitali Muhimbili, na chanzo cha Mbowe kulazwa hospitali ni kwamba alipata mshtuko wa moyo na moyo unamsumbua. Sasa basi, swali la kujiuliza ni je, kati ya Mzalendo Daily, Martin Maranja Masese, kada wa chama cha Chadema na Kigogo wa 2014, ni yupi ambaye anazungumza ukweli kati yao? Hilo ndio swali la kujiuliza. Lakini pia swali jingine la kujiuliza ni kwamba je, ni kweli kwamba Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema, anaumwa? Na kama anaumwa, je, ni kweli alipata mshtuko wa moyo na alilazwa Muhimbili kama ambavyo Kigogo ameujulisha umma? Hayo ni maswali kadhaa ambayo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu unapaswa ujiulize popote pale ulipo. Lakini pia tunakwenda mbali zaidi sisi wakati tunajiuliza maswali hayo, tunaona baada ya Freeman Aikaeli Mbowe kutoka katika kashikashi zile za maandamano na mambo kadhaa wa kadha ambayo yalitokea katika siku ile, Freeman Aikaeli Mbowe hakuweza kujitokeza tena hadharani na kuzungumza aidha na wanachama wake ama wafuasi wake ama watu wa chama chake. Je, ni kwa nini Freeman Aikaeli Mbowe hakuweza kujitokeza hadharani baada ya yale yote masekeseke kuwa yametokea na nini na nini? Kwa nini Freeman Aikaeli Mbowe kama kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani, kwa nini hakuweza kujitokeza hadharani na kuzungumza na wafuasi wake ama wanachama wake ama makada wake? Na je, kilichosababisha mpaka Freeman Aikaeli Mbowe hajajitokeza hadharani baada ya yale masekeseke kuwa yametokea siku ile ya maandamano mpaka leo ni nini? Hayo ndiyo ambayo yamejiri, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kufuatia mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Juu ya haya, wewe ni upi mtazamo wako? Hebu share nasi mtazamo wako hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia niendelee kuwasihi, endeleeni kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi.